Mafundi, kuna wateja ambao ni bora kuwaacha. Ukweli ambao mafundi wengi wanaogopa kusema, naomba niseme ukweli huu wazi leo. Si wateja wote wanastahili muda, nguvu na taaluma yako. Unajua mteja huyu anakuja kwako, anaona kazi yako, kisha anasema hiyo kazi mbona ndogo tu, si 30,000 tu. Bila kukubaliana na wewe, bila kujua ugumu wa kazi, bila kuheshimu taaluma yako, ana brush kazi yako, anaipunguza thamani yake ili tu akulipe anavyotaka yeye na zaidi ya hayo. Ana mtazamo kana kwamba anakusaidia kwa kukupa kazi, sio kwamba yeye ndiye anayehitaji huduma yako. Hapo ndio mnielewe. Yaani mfano mtu anataka kujenga, anataka plasta, kupaua, ramani na vyovyote vile, yeye anahitaji huduma yako wewe. Wewe unahitaji huduma yangu mimi, wewe mteja. Kwa hiyo unaponipa kazi yako sio kama unanisaidia mimi, sijaomba msaada kwako. Kwa hiyo ujue wewe unahitaji msaada kutoka kwangu. Kwa hiyo tutabadilishana, mimi nitatumia ujuzi wangu kukupatia kile unachokihitaji na wewe utakilipia kwa pesa ambayo nitaona mimi inaendana na thamani ya kazi yako nitakayoweza kukufanyia. Kwa hiyo sio kama unanipa msaada. Kama wewe plani yako unanipa msaada, huo msaada wako siutaki na hela yako siutaki, bakia nayo wewe mwenyewe. Ukweli mchungu. Mteja kama huyu hatathamini kazi yako, atakudharau wakati wa kazi, atakuchelewesha malipo au kutolipa kabisa. Atalalamika hata kazi ukifanya vizuri. Atakupotezea muda ambao ungeweza kutumia kwa mteja mwingine. Muda unaomtumia mteja ambaye ni muda unampoteza mteja mzuri. Hapa sijaeleweka vizuri. Ule muda unaomfanyia kazi ule mteja mbaya, ule muda unakuwa unaupoteza kufanyia mteja mzuri. Kumbuka daima, taaluma yako ni ya thamani, uliisomea na kuifanyia kazi kwa miaka. Bei yako ina sababu, inazingatia ujuzi, muda na vifaa. Huna wajibu wa kukabiliana na mtu anayedharau kazi yako. Kuacha mteja fulani si hasara, ni hekima ya biashara. Fundi anayejua thamani yake hachagui kazi yoyote kwa bei yoyote. Yaani sio kila kazi inayokuja yote unaichukua na unachukua kwa bei yoyote. Hapana, lazima uangalie thamani ya kazi ile. Ile kazi inaendana na thamani ya halali ya kazi yako. Ushauri kwa mafundi wote: kabla ya kuanza kazi yoyote, hakikisha bei inakubaliwa kwa maandishi, si kwa mdomo tu. Mteja ameheshimu taaluma yako na bei yako. Maslahi ya pande zote yamezingatiwa vizuri. Mkataba mdogo wa maandishi umesainiwa hata kwa simu. Biashara ya ujenzi inahudumu ile. Hebu nirudie kidogo hapa. Biashara ya ujenzi inayodumu ni ile inayochagua wateja kwa makini, si ile inayokubali kila mtu. Yaani ili biashara idumu uweze kufanya kazi kwa uzuri, ni ile ambayo unachagua mteja kwa umakini, umezungumza naye kwa makini, umekubaliana naye kwa makini, utendaji wako wa kazi unakuwa makini, hata mteja mwenyewe anakulipa kwa umakini. Sio tu kila mtu unakubali kubali tu kila kazi, haiwezekani. Nimalize kwa kuhitimisha. Kuna wateja ambao ni bora kuwaacha, si kwa sababu huna haja ya pesa zao, bali kwa sababu bei ya kufanya nayo kazi ni ndogo mno. Kwa afya yako ya akili, heshima yako na muda wako, si kila mwenye pesa anastahili taaluma yako. Akajaribu kwa mwingine atakayekubaliana nayo hilo, lakini kwako achana naye. Hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ tunafanya hivi: tunachagua kufanya kazi na wateja wanaothamini taaluma yetu na wanajua inastahili bei yake, wakati wetu na wanazingatia ratiba tuliyokubaliana, ubora wetu na wanajua ubora una bei yake, kwa sababu tunajenga maisha, sio kuta au sio kutafuta kazi tu. Nirudie hapa mwishoni, ubora wetu na wanajua ubora una bei yake.
Kwa sababu tunajenga maisha, si kutafuta kazi tu. Sasa ukitaka kufanya kazi na sisi, ambazo sisi kazi zetu tunazozifanya, tunachora ramani za nyumba aina zote, tunajenga nyumba za aina zote, tunapaua nyumba na mapaa ya aina zote, tunapiga plasta, tuna skim, tunapaka rangi, tunajenga marmar au tiles. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na mimi kwa simu ya kawaida au message ya kawaida 0712937090, au unaweza kutafuta kwa njia ya WhatsApp au Telegram au Max kwa namba 0765937090. Bila kusahau email yetu ni info@mjenziwanyumbatz.com. Tunapatikana Mbezi, Dar es Salaam. Asante sana kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.